Nilizaliwa Makadara,
Makadara,
Likoni, Kiwerera, lakini naishi Utawala.
Utawala wapi?
Utawala iko under Mavoko.
Nairobi.
Yes, you are.
Na sasa Mombasa, Mombasa.
Mavoko iko under Macha.
Na sasa Mombasa umekuja kufanya nini?
Yes, you are. Kujitupa kwa bahari. Yohana, acha niongee tu ukweli. Yaani niokolee tu. Yaani mimi tu jela nikule food na niishi. Kwa sababu hii mimi mambo ya kujisia kujua si poa. Sasa kwa feri nilijitupa ya kwanza. Badala ule jamaa wa feri ule OCS anishike, ananiachilia na nani. Mimi afadhali tu nikae tu huko nikule tu chakula. Niandikie tu food yaona na nitafanya kazi ya prison. Tafadhali tu.
Kupiga kelele.
Juu unaweza ona mtu kwa hii dunia anateseka na si kupenda kwake. Mimi hata ukiangalia jina Amisi Buda, wacha tena hizi vitu, wacha tena kunini. Ukiangalia kwa Amisi Yanga posti zangu, mimi mtu nilikuwa sawa. Nilikuwa hata statement yangu inasema 2.9 paid in, 2.9 paid out. So nilikuwa sawa. Sasa pia ameninyima do, nimeishia kwao. UDA ilikuwa nipatie do. Nani serikali ilikuwa nipatie do. So badala ya
Uko na miaka ngapi?
32 years. So badala ya kuhangaika kwa nje kutupa kwa bahari nini hizo, wewe niandikie tu hiyo makosa. Ni nini tu nikule tu food. Niandikie special, not special food, food nyingi yani. Hiyo tu yaona. Nitakuwa na wao jamaa vizuri, nitafanyia kazi kwa prison. Si huyu ni wa prison, huyu ni wa prison, huyu ni wa prison, na wajua huyu ni Kenya Police, huyu ni wa prison. So unaona mimi niko sawa.
Unaishi na nani?
Mimi sasa naishi peke yangu, sina mtu duniani. Sasa angalia media sasa hii. Sasa naishi peke yangu yaona. Sina bibi wala mke. But kwa NHIF yangu sema tu kweli, juu ndio mtaifuata. Iko na bibi imeandikwa Liz, imeandikwa Elizabeth Gitau. Alafu mtoto ni Subira. Lakini tuliachana, ameolewa. So niko hivyo. Chakula tu yaona, mimi nitakaa na hawa jamaa prison vizuri.
Yes, umesikia huyu jamaa. Huyu jamaa Mkamba kutoka Kaloleni. Umesikia bila amepelekwa kotini. Amepeleka kotini, sio ni kesi gani, sio kesi gani. Yeye amesema amepeleka kotini. Anaomba jaji hamundikie kesi. Sio ya ugali, sio ya njaa, sio andike kesi. Haende alale ndani kwa jela. Anasema jela ni mzuri kuliko hapa nje. Anasema jela ni mzuri kuliko kwake nyumbani. Anasema jela ni mzuri kuliko kila mahali. Kwa nini anasema hivyo? Hao jamani Mkamba, na nilisikia watu wengine wakisema kwa Wakamba hawajaandamana juu unga umepanda, juu sukari imepanda, juu mchele umepanda, na huko ni ukame, jua mvua inyeshi, lakini hawajaandamana. Sasa huyo ni Mkamba amejipeleka kwa kotini ili aende afungwe, aende jela ili apate chakula ya jela, kwa sababu jela utapata chakula, ugali na sukuma ambao umekatwa na panga au umekatwa na msumeno utapata huko. Anasema jela iko na chakula kuliko hapa nje hakuna chakula, hapa ni njaa. Huyo ni Mkamba analalamika hivyo. Na kuna Wakamba walikuwa wanalalamika wanasema hawajaandamana na huko kwao mvua inyeshi, na huko kwao hakuna nini. So angalia huyu mmoja amekuja amejipeleka kwa kotini. Msikize, si mimi ndio nasema, yeye mwenyewe anasema yeye ni Mkamba. Ampelekee kotini, aende afungwe kwa jela ili apate chakula kwa jela. Hana chakula hapa nje. Jela atampea chakula. Jela iko na chakula. Sasa mambo imefika hivyo. Alafu watu wengine tuambie mambo ni matatu. Yes, mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Kama huna chakula kwa nyumba, enda ufungwe kwa jela. Chakula iko kwa jela. Hiyo ni moja. Kama maisha umechoka nayo, kama maisha umechoka nayo, mambo ni matatu. Kama maisha umetoka choka nayo, enda kwa barabara au ende jinyonge. Mambo ya mwisho, hama Kenya. Mambo ni matatu, hama Kenya. Kama chakula kuna, enda jela, utapata chakula. Kama huwezi enda jela, hama Kenya. Kama huwezi hama Kenya, ujinyonge. Mambo ni matatu. Ni hayo tu unaambiwa. Sio umesikia jamaa anataka kuenda jela kwa sababu chakula iko kwa jela.